Wakazi wa eneo la Wabera katika kaunti ya Isiolo wamepata afueni kufuatia kuzinduliwa kwa mradi wa maji unaotumia nishati ya jua. Uzinduzi wa kisima kinachosambaza maji kwa kutumia miale ya jua unatarajiwa kupunguza changamoto mbalimbali kama vile ukosefu wa maji kwa maeneo yaliyoko mbali. Zaidi ya watu 6,000 katika eneo hilo wamefaidika na mradi huo ambao umewapunguzia gharama ya umeme na hivyo kutoa nafasi ya utumizi wa rasilimali za kaunti kwenye miradi mingine.
This is one of the highly yield boreholes, 40 meter cube per hours. And during the other time we are using the electricity, we are not doing the maximum from this borehole, but today we are getting almost maximum. We are getting 30 meter cube per hour. And that has actually improved the service of water within Kiwanjani. Before, we are limiting people from getting access to water because we don't have enough. But now, courtesy to the support, we have enough, and we are now reaching out and even inviting others who have not connected within Kiwanjani to come for connections. For Rapid Plus, my words to them is we are grateful. We reached to them, we knocked their door. Davis and Sheldon, we reached to them, we knocked their door. They actually accepted and considered our proposal. That is why we are here today.